Really?
Kabisa.
Watu wanauliza hayo maswali? Mimi mbona sijawahi kutana nayo.
Kwenye comments, I think unapitia comments kwenye Instagram yako.
Sio sana, lakini sijawahi kutana na swali kama hilo.
Okay. Sawa. Anyway, hongera kwa gari mpya. Tumeona unahama na nini? Baada ya Range unahama sasa.
Haki ya Mungu, hapana, sina.
Kwa hiyo ile uliposti ni fake.
Sina bwana, mimi kwa shooting.
Ah, okay. Kwa hiyo haujanunua gari nyingine, una Range tu basi.
Hapana, hapana, hapana.
Labda kwa sauti ya Aristotle tuseme.
Nikinunua gari nyingine mtaiona. Mtaiona, yeah.
Wewe
Una lipi la kuambia wale wote wanamfuatilia Irene, wanaopenda maisha yake, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya mabinti ambao wana inspire vijana wengi sana, hasa mabinti wa kike. Una lipi la kuzungumza nao?
Nachoweza kusema kwamba ni mtu ambaye kwanza najipenda. Katika kitu chochote kwenye dunia hii, ili uendelee lazima ujipende kwanza wewe mwenyewe kabla watu wengine. Kwa hiyo najipenda, napenda maisha yangu na ni mama. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kufanya vitu vya maendeleo na napenda umoja, kushirikiana na watu. Na hisi ni kitu pia kinachonifanya niendelee kwenda mbele. Lakini pia ni mtu ambaye napenda kusali sana. Mungu ananisaidia sana kwa sababu ni mtu ambaye ninasali sana. Kwa hiyo nachoweza kuwashauri kwamba wajitume kufanya kazi. Hivyo vitu vingine wanavyoviona haviji tu hivi hivi. Ni vitu ambavyo ni vya kujituma, vya kufanya kazi, havijakurupuka tu vikashuka kutoka kwenye hewa. Kwa hiyo wajitume, wamshirikishe Mungu. Yes, na wasichague kazi, kazi ni kazi tu, mimi sichagui kazi. Na vitu vingi sana navifanya. Iko siku nahisi nitahitaji muda mrefu sana. Hapa nikisema nianze kuongea haitakuwa wakati wake sahihi. Iko siku nitawaita niwaandalie dina moja afu niwaelezee kwa urefu, maana ni mengi nayafanya.
kuna dada maneno yamekuwa mengi Irene. Labda kwa mtu ambaye pia una inspire, yani kujituma kwa namna gani Irene? Unasema wadada wajitume, wafanye kazi. Yani wajitume kwa namna gani?
Ndio kama nilivyosema kwamba mimi nafanya kazi, nafanya vitu vingi, sichagui kazi. Yaani kuna vitu vingine navifanya nikikueleza, hey, kwa hiyo wewe Elia anafanya biashara hii mbona yani haiendani na hii. Kwa hiyo na ni vitu vidogo vidogo, unajua vitu vidogo vidogo ndio vinaingiza hela. Vitu
Mahusiano wote na maisha yako ambayo yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii, lifestyle yako, wewe kweli ni drama queen?
kama nilivyosema, wakati ukifika tutajua.
Okay, umekuwa ni mfanyabiashara na umepita eneo hili hapa, inaonekana kuna biashara mpya umezindua hapa. Hii inakuwa ni biashara yako ya ngapi? Na unaweza kutuambia labda ni kiasi gani kwa mwaka unaingiza kutokana na biashara zako ambazo unafanya?
Nadhani imeeleweka toka mwanzo vizuri kabisa. Mimi ni balozi na mmiliki halali ni Miss.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni balozi wa Miss.
Okay, maisha yako jinsi ambavyo yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii, ni mwanadada fulani hivi ambaye una ukwasi kabisa, una mtonyo mkubwa. Kwa mwaka labda unaingiza shilingi ngapi kulingana na shughuli zako zote?
Nadhani hayo ni mambo yangu binafsi. Sidhani kama nahitaji kuwa.
Okay, kuna wanawake wenzako, wadogo zako ambao wamekuzidi umri na wengine umewazidi umri, wanakuwa inspired sana na wewe. Una chochote cha kuweza kuambia kulingana na maisha ambayo unaonyesha kwenye mitandao ya kijamii?
Na rahisi kuna wakati nahitaji kukaa kuwaelewesha zaidi kuhusu maisha maybe na baadhi ya vitu ambavyo navifanya kwenye mitandao ya kijamii. Nahisi itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kujua sijui na spend vipi, sijui sidhani kama hicho kina cha maana zaidi ya kuwafundisha namna ya kuingiza hela.
Unakula sana bata, una enjoy. Kuna baadhi ya watu wana wivu na maisha yako, wengine labda wanaona kama maisha yako yanafanya wasononeke, hawawezi kufikia vitu ambavyo unavipata.
Bros, naomba njia hapa.
Hao watu unawaambia.
Naomba njia. Madam, ndo nakutafutia njia eh?
Sijawahi kuhisi kama kuna mtu anaweza kaa na wivu na maisha yangu, lakini kama yupo, kwa kweli namuombea Mungu ampe moyo mvumilivu, kwa sababu anaweza akaa.
Brother, naomba njia. Naomba halo, kuna mtu atakaye atoke hapa, naomba njia. Bro, sogeni. Naam. Bro. Brother, naomba mara moja kuna mtu atakaye apite hapa. Naomba tusogee. Naomba tusogee kidogo. Bro. Njia hapa natokea. Brother, sogea kidogo.
Mimi niko pembeni huku baba.
Sijawa kimya, ila kuna kazi tunazifanya taratibu. Kwa hiyo nadhani mwaka huu kuna vitu vingi sana vitakuja kuhusu kazi. Kwa hiyo wawe
Naomba njia eh?
Lakini pia Irene umekuwa ni miongoni mwa wadada ambao umekuwa na marafiki wengi wa kiume na ni tofauti na wasanii mbalimbali ambao tunaona hapa Bongo walikuwa pamoja na wadada wenzao. Kwa nini waga wanapenda sana kuwa pamoja na wakaka wa kiume?
Nataka na
Mi na sio jana ujuzi, mi toka niko mdogo. 90% ya marafiki zangu wanaonizunguka ni wanaume.
bro, naomba mpe sister hizi mic hapa.
Yeah.
Wanasema kwamba watu wao unaozunguka nao ndoa zao zina hengheng kwa sababu yako, ni kweli?
Mwambie nipe hiyo nani alioshika huyo dada.
Sio kweli, wake zao wananijua vizuri na wanaelewa kwamba wale tu ni marafiki zangu na ni watu ambao tunashirikiana sana, na niseme tu labda ni watu ambao nimeona wako wa kweli, wamenyoka, ukikosea wanakuchana, ukifanya kitu kizuri wanakupongeza, tofauti na wanawake.
Sister, mshtue. Naomba hiyo shika hizi mic.
Kama tulivyoambiwa kwamba mwanadada Elizabeth Michael naye ni moja ya ambassador au balozi wa duka hili hapa, na wewe pia unaenda kuwa ambassador wa duka hili. Je, kuna vitu ambavyo unawaahidi watu wateja wa duka hili ama Watanzania kiujumla, maboresho mbalimbali kupitia katika bidhaa hizi za duka hili?
Mimi nachoweza kuambia kwamba tumejipanga, duka letu lina kila kitu ambacho unakihitaji. Yaani huhitaji kwenda nje ili kupendeza, yaani hapa na ni hili tu, hamna lingine.
Watu tunazidiana sehemu mbalimbali. Mwanadada Elizabeth Michael alikuwa anafanya vyake, lakini Irene pia tunategemea tuone vyako. Kipi ambacho ulikuwa unaona mwanadada Lulu alikuwa kipo sawa ambacho wewe unaenda kukirekebisha?
Hamna, Lulu yuko sawa sana, ni mtu wa fashion.
Mimi nataka nirudi kwenye lifestyle yako kwa sababu napendezwa na lifestyle yako. Na kuchunguza sana Instagram, ulizungumza kwamba uhitaji kuwa na marafiki wa kike, lakini ukaonekana tena una hang out na kina Oprah kama kawaida. Hii ilikuwa inamaanisha nini kwamba uhitaji wa marafiki wa kike na ulikuwa unamlenga nani?
Wale ni wafanyakazi wenzangu na ni marafiki ambao tunakutana kwa faida pia. Sikuwa namaanisha kwamba sitaki marafiki wanawake, sio kwamba sina nao, lakini nilimaanisha kwamba yaani asilimia kubwa ya marafiki
Okay, siku ya mahaba Ndindindi tulikuona huko peke yako na umekuwa ni adimu sana kupatikana, lakini kwa siku leo hebu tutumie hii fursa kidogo kama exclusive, tunataka tujue wa ubavu wako yule ambaye kidogo ukiwa na stress unapiga story, stress zinapungua, mtu ambaye sasa hivi yuko na Irene kuna mahusiano nani huyo?
Mahaba Ndindi sikuwa peke yangu, nilikuwa na anti yangu, nilikuwa na Mariam, nilikuwa na Roy.
Namaanisha yule ambaye ukiwa umeboleka unapiga naye story ambayo mnakuwaga wawili tu, vitu kama hivyo hapo.
Yaani una maana gani?
Na tunaamini labda mpenzi wako Irene, madam, muda mrefu sana tuna shemeji yetu.
Shemeji yetu.
Shemeji yenu mtamjua, msiwe na haraka. Msiwe na haraka.
Okay.
Sawa, labda niseme kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo vinakukata unapopitia katika zile comments Instagram na kujua watu wanavyozungumzia wewe negative, labda huwa zinakukata kiasi gani na huwa unathubutu kumjibu kila mtu ambaye anakuzungumzia vibaya?
Hapana, hapana, yani waga hazinikati kabisa wala hata hazinikeri, ila tu nikiona kwamba iko hivyo na jitahidi tu kumuelewesha mtu. Sometimes dunia ina mambo mengi, kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye hii dunia yetu. Kwa hiyo mtu anaweza akaamka vibaya, ana stress zake akaja kumalizia wewe, sio kwamba hata anakuchukia, Kwa hiyo hata.